Ukuu wa Mwafrika ndani ya Gaddafi. Mwandaji ni Mpoki Buya Kamina Mwandagasia. Muhariri ni Isa Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Gaddafi alifanikiwa kujenga mbingu ndogo hapa duniani. Aliwajali wa Afrika na aliwajali wa Libya pia. Aliwasaidia wengi sana, japo kwa sasa hayasemwi. Na Gaddafi amejenga msikiti mkubwa Uganda, Tanzania pamoja na Zambia. Pia katika utawala wake aliifanya Libya kuwa kimbilio la watu wenye shida na wenye njaa. Gaddafi alikuwa kiongozi bora kabisa aliyekuwa amekamilika, sio kama viongozi wa leo wananenepa tu vitambi na kuongeza idadi ya michepuko na msururu mkubwa wa magari yasiyokuwa na ulazima. Gaddafi kiongozi pekee alibadilisha Libya kuwa taifa lenye maendeleo na jangwa kulifanya kuwa kijani kibichi. Nani kama Muammar Gaddafi barani Afrika? Hakuwa na aibu, alikuwa mzalendo ambaye alikuwa anayeishi mawazo ya kina Thomas Sankara na wakina Robert Mugabe. Mbali na kufanya yote hayo, wanaojiita wakuu wa dunia wakamvamia na kumuulia watoto wake. Wakaona haitoshi, wakamuua na yeye pia. Gaddafi alifungua benki nchini Marekani. Gaddafi alizisaidia nchi za Kiarabu kipindi hazijitambui. Gaddafi alifadhili mfuko wa Umoja wa Afrika kwa asilimia 50. Kama hiyo haitoshi, Gaddafi alimsaidia rais wa Ufaransa Nicolas Sarkozy kwa kumpa pesa mwaka 2007 kuingia madarakani. Lakini hauwezi kuamini Sarkozy ndiye aliyeshirikiana na Obama pamoja na Hillary Clinton kuja kumua Gaddafi. Kweli tenda wema nenda zako, usingoje shukrani. Kuwapata viongozi kama Gaddafi, wataalamu wanasema itachukua miaka 50 ndio tumpokee Gaddafi mpya. Wakushi tunaamini kabisa kwamba upo nasi bado. Libya ya leo imebaki vumbi na risasi tu ndio zinarindima huko. Mwaka wa 10 sasa bado wanachapana risasi, wanagombania mafuta. Gaddafi aliwahi pia kumsaidia Minister Louis Farrakhan wa Nation of Islam kwa kumpa dola milioni 5. Afrika kiongozi akikaa madarakani muda mrefu, hata kama nchi yake ina amani, wazungu wanawaaminisha watu weusi kuwa huo ni udikteta. Lakini wamesahau, sisi pia tunajua kile kibibi kizee cha Uingereza kwa jina la Malkia Elizabeth kuwa kina miaka na miaka madarakani na hakuna anayeongea chochote kile, ila Afrika eti ni udikteta. Tusipojikomboa Afrika, hakuna mzungu atakuja kutukomboa. Kama mnafikiri Umoja wa Mataifa unaipenda Afrika kuliko mimi, basi waruhusuni waniue, kisha mshuhudie wakiurejesha utumwa Afrika. Haya yalikuwa ni maneno ya mzee wetu hayati Kanal Muammar Gaddafi mwaka 2009 akiuambia Umoja wa Afrika wanaodhani kuwa wazungu wanawapenda kuliko Gaddafi alivyokuwa anawapenda. Hawa ndio viongozi waliokuwa na dhamira ya dhati ya kuitoa Afrika kutoka kwenye umasikini, viongozi waliokuwa tayari kuzilinda rasilimali zetu dhidi ya mabeberu. Lakini mabeberu wakawapandikiza vibaraka wao kwenye mataifa yenye misimamo mikali dhidi yao. Wakatumia vyombo vyao vya habari vya kimataifa wakihubiri kuwa viongozi hawa ni madikteta kwa sababu waliamini akili za Waafrika ni za kipumbavu. Ukiwaambia udikteta ni kukaa madarakani muda mrefu hata kama nchi zao zina amani, huku wakikisahau kibibi kizee chao wanachokiita Malkia Elizabeth. Wakafanikiwa Libya. Libya ile ya raha na mzalishaji mkubwa wa mafuta haipo tena. Na sasa masavimbi wa kule waliomtuhumu Gaddafi kuwa dikteta wanaona aibu wanapoiangalia taswira ya Libya baada ya Muammar Gaddafi kuuliwa na majambazi na wahuni wa kizungu na mashetani ambao ni majeshi ya Umoja wa Ulaya NATO. Huku Obama, Hillary Clinton na mnafiki mwenzao Nicolas Sarkozy wa Ufaransa wakisimamia show ya kuangushwa kwa mwamba huyo bara la Afrika na mkombozi wa watu weusi aliyekuwa anataka kuona Waafrika wakitumia rasilimali zao wenyewe na sio kuwanufaisha wahuni na majambazi ya kizungu.
Ambayo kila siku yamekuwa yakituundia mbinu za kutuua watu weusi. Wamefanikiwa Syria bila sababu za msingi. Syria hadi leo haieleweki inapigana vita dhidi ya nini? Vita ya ukombozi wa uhuru ama vita ya ukombozi wa kiuchumi? Waliamua kuivamia Syria ya Al Assad, na mwanzo kabla ya kuivamia Syria katika mji wa Damascus ulikuwa kupendeza kama palace. Na pia wala taifa la Syria halikuwa taifa la Kiislamu, hapana, lilikuwa taifa huru na ilikuwa ni sehemu nzuri sana, na Al Assad hakuwa na shida na mtu yeyote. Yeye mwenyewe alikuwa ameoa mzungu na lilikuwa taifa tulivu sana. Lakini matatizo yalipoanzia ni pale Benjamin Netanyahu na vijana wake walipoamua kuanzisha chokochoko, na sasa hivi Syria imeharibika, yamebaki magofu tu. Wazungu walisema hatuna shida na Syria, ila tuna shida na Al Assad. Lakini wakaiharibu Syria wakisema Assad ni dikteta kama alivyokuwa Gaddafi, lakini pia kama alivyokuwa Saddam Hussein wa Iraq. Ni uhuni tu unaofanywa na hawa wanaojiita watakatifu. Na shangaa mtu mweusi kumuita mzungu mtakatifu, eti Mtakatifu Joseph, mara Mtakatifu Cleopatra, au utasikia Mtakatifu Constantine. Jamani, kwani utakatifu ni nini? Maandiko matakatifu yanasema, anayesema anampenda Mungu asiyemuona wakati ndugu yake anayemuona anamchukia, huyo ni muuaji. Wazungu wamekuwa wakihubiri upendo na amani, wakati mipango yao ya chini chini ni kumuua na kumuondoa mtu mweusi ulimwenguni, halafu ndiyo tunawaita watakatifu kweli? Hapo nakataa. Watakatifu ni watu weusi pekee hakika. Wakataka kuivuruga Misri ya Hosni Mubarak. Hosni Mubarak akaiachia ngazi, akaona Misri ni bora kuliko yeye. Wakamshughulikia kwa sheria zao hadi watoto wake. Wakamnyonga mzalendo wa kweli ndani ya Misri, Mohamed Morsi wa kundi la udugu la Kiislamu, Muslim Brotherhood. Wakamtengenezea propaganda eti anafadhili makundi ya kigaidi, wakati hayo makundi wameyatengeneza kwa ajili ya kuivuruga amani ya dunia. Sasa wapo Venezuela kwa Rais Maduro, wanaitolea macho dhahabu ya nchini Venezuela. Wanaaminisha Venezuela kwa Maduro ni dikteta, hata kama nchi yake imedumisha amani kwa kipindi chake chote na raia wake wanajitafutia kipato katika mazingira ya amani. Wanawashitaki viongozi wa Waafrika katika mahakama za kimataifa za uhalifu wa kivita ICC, The Hague, Uholanzi, ikiwa wao wenyewe sio wanachama wa umoja wa nchi wanachama wa mahakama hiyo. Wataisifu Kenya kwa nchi yenye demokrasia, sababu imekubali kuhalalisha ushoga, hata kama imekuwa na matukio ya kigaidi ya Westgate na kwenye mahoteli makubwa Nairobi, pamoja na visa vya kujitoa muhanga kwenye mikusanyiko mikubwa ya watu. United Nations of Africa ndiyo ilikuwa ndoto pekee ya Muammar Gaddafi ya kupambana na ufedhuli huu. Endelea kupumzika kwa amani, Simba wa Afrika, maana yale uliyokuwa umeyatabiri sasa yametimia tena, yakianzia nchini kwako. Sasa hivi biashara ya utumwa inaendelea na watu wanauzwa kama kuku. Mkuu wangu Gaddafi, uko uliko, Mwenyezi Mungu akupe wepesi.
Ikiwa mpaka wazungu kule wanauana, sisi Tanzania tumekaa kwa amani, huwezi ukafikiria kwamba wanafurahi. Libya ilikuwa nchi ya amani sana. Mimi nimewahi kukaa Libya wiki mbili. Mtu ukioa kule unapewa dola 50 za bure pamoja na nyumba ya kupanga ya bure. Raha zile ziliwachosha watu wa Libya, wakachonganishwa na hao wanaojua kuchonganisha, wakamuua Gaddafi. Leo Libya ni nchi ya masikini inayoteseka kila siku. Walikuwa na shida na mafuta ya Libya. Leo wa Libya ndio kila siku wanapanda mitumbwi kwenda Ulaya.
Wanakufa kwenye Mediterranean Sea. Nchi iliyokuwa ya amani leo imekuwa nchi ya shida. Waliowadanganya wapo na waliomuua Gaddafi wapo. Nenda Iraki, mpaka leo nchi ile imeshavurugika. Walimnyonga yule mtu mpaka kichwa kikaachanika, nafikiri aliwapa laana. Leo Iraki kila siku wanauana wao kwa wao, yamefumuka magurupu hili na gurupu hili, kila siku ni kufa. Walioifikisha pale Iraki wapo na ninyi mnawajua. Nenda Syria, mpaka leo watu wanauana. Syria ilikuwa nchi nzuri tu, leo wanauana kila siku na makundi mengine yametokezea humo humo. Walioyatengeneza hayo makundi wapo, wanaouana ni wa Syria. Nenda Somalia, baada ya Siad Barre miaka sijui mingapi, mpaka leo haijatulia. Watu wa maeneo hayo wamekuwa wakimbizi. Watakuja na maneno mengi, mara demokrasia. Kwao kuna demokrasia. Demokrasia tulionayo hapa inatutosha.
Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official.